ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
And as of today, TikTok is back.
Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaingia madarakani kwa mara ya pili kuliongoza taifa hilo akiwa moto kwelikweli. Miongoni mwa mambo ambayo alianza kuyatolea ufafanuzi hata kabla hajaapishwa ni suala la kufungiwa kwa mtandao wa kijamii wa TikTok nchini Marekani, amri ambayo ilianza kutekelezwa Jumapili ya Januari 19 mwaka 2025. Akizungumza katika mkutano wa wafuasi wake uliofanyika usiku wa Jumapili ya Januari 19 mwaka 2025 katika ukumbi wa Capital One Arena jijini Washington DC, Marekani, Trump alitangaza kuiongezea TikTok muda wa siku 90 iliyokamilisha taratibu za kisheria walizokuwa wanatakiwa kuzifuata ili kuendelea kufanya kazi nchini Marekani kama kawaida. Na hivi tunavyozungumza, TikTok imerudi. Imewahi kufanya kazi na kijana mmoja mdogo, TikTok Jack, ana umri wa miaka 21 hivi. Tulimkodisha kijana huyu na tukaenda TikTok. Unaweza kuamini nini tulifanya kushinda uchaguzi? Tulishinda kura za vijana wadogo alama 36, alisema Trump. Kuna mtu anatajwa na Trump hapa, TikTok Jack. Unamjua ni nani? Kula chuma hicho. Jack anayezungumzwa na Trump ni kijana mdogo wa Kitanzania ambaye safari yake ya kujitafuta imemfikisha nchini Marekani akipata umaarufu mkubwa kutokana na uhodari wake wa hali ya juu wa kupiga picha na kuzitupia kwenye mitandao ya kijamii mwenyewe akijiita Jack wa USA. Najua bado huamini. Jack naye anajua wabongo ni wagumu kuamini, na ndio maana alipozungumza video call na Trump kupitia FaceTime aliamua kutupia kwenye Insta story yake, wahi kama bado hujatoka uhakikishe mwenyewe. Bwana mdogo apewe maua yake. Oya Jack wa USA, umetoboa ndugu yetu. Kupigiwa video call na Trump na kutajwa kwenye speech sio jambo dogo. Mganga wako fundi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.